Leo utakuwa na mapishi mbalimbali ya futari. Nitaweka maini ambayo nimeweka chumvi kidogo. Nitaweka vitunguu pamoja na karoti.
Naitwa Jasmine Mohamed, mimi ni mpishi wa Leule Hotel Dodoma. Karibuni. Tupo kwenye kipindi cha mapishi. Kwenye mapishi yetu leo tuna mapishi mawili. Katika mapishi yetu leo tuna supu. Supu ya ndizi Bukoba. Kwenye mahitaji yetu tuna ndizi ambazo hizi ndizi unazikatakata. Kwenye kuzikatakata utaweka maji. Maji yetu haya hapa, unaweka maji, ukishamaliza tunazifunika, zinachemka. Zikishachemka tunachukua kitunguu. Kitunguu chetu hichi hapa, tuna chop chop. Tunachukua kitunguu swaumu pia tuna kichop chop. Tukishavichop chop tunavihifadhi kwenye kibakuli hichi hapa, ambacho hichi kibakuli pia tutatumia olive oil kupikia kitunguu swaumu na kitunguu maji. Kishamaliza hapo, tunaweka chumvi kidogo. Unaweka chumvi, unasubiri ichemke. Tunachukua ndizi zetu, tunazikatakata, tunazikatakata zote zote. Tayari zimeshakuwa tayari kwa kukatwakatwa. Tunachukua sufuria letu ili hapa, then tunaziweka kwenye sufuria. Hapo inakuwa ni tayari kwa kwenda kuichemsha. Then naipeleka jikoni kwenda kuzichemsha. Nishaziweka, nawasha gesi. Tayari tunasubiri ziive. Ndizi zetu zipo jikoni, so tunaandaa viungo vyake vya kuweka.
Tunachukua kitunguu maji, tuna kichop chop tayari. Vitunguu saumu navyo unavichop chop. Hapa vinakuwa tayari. Naipeleka jikoni ili kwenda kuviunga. Tunachukua na mafuta olive oil tunaweka, then tunaenda jikoni. Nitawasha gesi yangu. Nishachukua flampeni yangu nimeweka jikoni, naenda kuchukua viungo. Nitaanza na kitunguu maji. Kitunguu maji nakiwekea, nafuata kitunguu swaumu. Nimeshamaliza, naenda kuweka kwenye kibao sauce. Naweka hapa. Huu mchanganyiko wa kitunguu swaumu na kitunguu maji nimeshaupika tayari. Nimeshamaliza kupika, nataka nikachanganye kwenye ndizi nizisage. Ndizi zangu tayari zimeshaiva. Nachukua ndizi zangu naziweka kwenye blender. Nimemaliza. Hivi ndio viungo vyetu tunaweka ili tuweze kuviblendi kwa pamoja. Shamaliza, naenda kuvisaga. Tayari zimeshasagika, nazitoa, naenda kuziweka jikoni. Supu yetu tayari, tunairudisha jikoni ichemke tena. Naimimina kwenye sufuria. Hapa inakuwa tayari. Then tunawasha gesi yetu. Hapa tayari. Naenda kuchukua maziwa. Nachukua maziwa na miminia kwenye supu yetu. Tayari nimeshaweka maziwa, naisubiri ichemke dakika chache.
Sevia na mkate. Supu yetu ipo tayari, unalia na mkate, ila kama utahitaji unaweza kukalia na maandazi, sambusa, chapati, vyote hivyo vinafaa kulika. Na supu hii anaweza pia akatumia mtoto au mtu mzima. Ni afya.
Naitwa Jennifer Ngowi, ni mpishi Leule Hoteli Dodoma. Pishi letu la leo, kwenye jiko letu kutakuwa na samaki chukuchuku pamoja na ugali. Kwa kwanza, kwa mahitaji yetu tuna samaki, tuna hoho, tuna bamia, tuna karoti, tuna vitunguu maji, tuna nyanya pamoja na nyanya chungu na limao. Chumvi itakuwepo pia. Kwenye hili pishi hatutoweka mafuta kwa sababu ni pishi la chukuchuku. Chukuchuku ni pishi ambalo mtu yoyote huwezi kuweka mafuta. Samaki wetu ni samaki aina ya sato. Tutamkata vipande, ila kwa mwingine unaweza usikate, ni wewe tu utakavyotaka. Kwa leo mimi nitakata. Mahitaji yangu tayari yako hapa, naenda kuanza kwa kukata kitunguu. Utakata staili yoyote unayotaka. Mimi leo nitakata kiboksi. Wengine wanatoa hizi mbegu, ila mimi sitoi kwa sababu zina ladha nzuri pia kwenye chakula. Kwa kwanza kabisa nitaenda kutia sufuria yangu jikoni. Nitaweka samaki kwanza.
Nitaweka nyanya. Baada ya hapo nitakuja kuweka viungo vyangu vyote kwa pamoja, sababu hili ni pishi la chukuchuku, tutakuwa tuweke vyote kwa pamoja, hakuna kukaanga. Vyote vinachemkia sehemu moja vyote. Baada ya hapo nitaweka limao kwa ajili ya kukata shombo, kwa sababu kwenye samaki kunakuwa na shombo. Kwa hiyo tunatia limao ili kukata ile harufu ya samaki. Tutaenda kuweka pia na chumvi kiasi. Ongeza moto wangu kiasi. Nitaweka na maji ili kuivisha samaki pamoja na viungo viive vyote kwa pamoja. Baada ya hapo nitafunika. Kwenye pishi letu la chukuchuku, samaki chukuchuku, tutaenda kulia na ugali dona. Kwa sasa tunaenda kuandaa ugali jikoni. Pishi letu la samaki chukuchuku lipo tayari. Ni pishi zuri, ni pishi ambalo nimeweka samaki sato, nikaweka bamia, nikaweka nyanya chungu, nikaweka vitunguu maji, nikaweka nyanya, nikaweka hoho. Ni pishi ambalo unaweza ukalipika kwa urahisi sana. Karibuni tena kwenye pishi lingine. Pishi letu tutaenda kupika kuku changamoto. Mahitaji yetu tutakuwa na kuku, tutakuwa na limao, tutakuwa na kitunguu maji, tutakuwa na kitunguu saumu kilichochanganywa na tangawizi pamoja na pilipili. Pia kutakuwa na maji, chumvi, viazi, mafuta pamoja na rangi ya kuweka kwenye viazi. Kwa kwanza tutaenda kuanza na kuku, tutamweka jikoni, tutamchemsha kidogo. Baada ya hapo tutaanza kumuunga. Tukamchemsha. Kwenye kumchemsha nitamtia kitunguu saumu ambacho kimechanganyikana na tangawizi na chumvi kidogo. Nitaenda kuweka jikoni kuku wetu achemke kidogo.
Kuku wetu tayari kashakaukia maji. Kwa hapa tunaenda kumtoa kwa ajili ya kumuunga. Sasa nitakata vitunguu maji slice. Nishamaliza nitakata pilipili. Nitaandaa limao. Hapa ndo tunaingia jikoni kumpika kuku changamoto. Nitaweka mafuta kiasi, sio mengi sana. Baada ya mafuta kupata moto kidogo, nitaweka vitunguu maji. Baada ya hapo vitunguu kuiva, nitaweka kuku wangu. Endelea kukoroga. Baada ya hapo nitatia pilipili, endelea kukoroga. Nitaweka limao ili ichanganyikane na kuku iweze kupata ladha nzuri. Chakula chetu kipo tayari, ni kuku changamoto pamoja na viazi vilivyokaangwa, tuna kachumbari pembeni. Chakula kitamu kwa wale wanaopenda pilipili, ni chakula kizuri sana. Karibuni.